Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa redio Habari Njema katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Ikiwa leo ni siku ya Jumatano, juma la kwanza la kipindi cha Kwaresma, mwaka A, mwaka wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yona sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 10. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 11 aya ya 29 hadi ya 32. Karibu tusikilize Injili. Makutano walipokuwa wakimkusanyikia, Yesu alianza kusema, kizazi hiki ni kizazi kibaya, kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Malkia wa Kusini ataondoka siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa na hatia, kwa sababu yeye alikuja kutoka nchi za dunia aisikie hekima ya Sulemani, na hapa pana mkubwa kuliko Sulemani. Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na kizazi hiki, nao watakihukumu kuwa na hatia, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa pana mkubwa kuliko Yona. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu mpendwa msikilizaji, leo tuongozwe na ujumbe unaosema Kristo ndiye ishara wazi. Wapendwa, bado tunaendelea na safari ya siku 40 ya kipindi cha Kwaresma, kuendelea kutafakari, kujirudi na kutafuta uso wa Mungu kwa kufanya toba ya kweli na matendo ya huruma kwa mpendwa jirani. Katika Injili tuliyoisikia kutoka kwa mwinjili Luka, hii sura ya 11 aya 29 hadi 32, tunasikia Yesu anazungumza baada ya kuona umati mkubwa wa watu unamkusanyikia, na anaanza kwa kusema maneno haya: kizazi hiki kinatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya Yona. Maana kama vile Yona alivyokuwa ishara kwa Waninawi, ndivyo atakavyokuwa mwana wa Adamu kwa kizazi hiki. Mpendwa msikilizaji, Yesu anaongea maneno haya katika umati huu ni kwa makusudi maalum. Anakutana na umati huu na anatambua kuwa umati huu unatafuta ishara kutoka kwake, kwani kabla ya hapo Yesu alifanya ishara kadha wa kadha ambazo ziliwavutia wengi na wengi wakaponywa na kumwamini Mungu, kama tunavyosoma katika maandiko matakatifu habari ya Yesu kumponya mtoto mwenye pepo. Injili ya Luka sura ya 9 aya 37 hadi ya 43. Hivyo watu wanaendelea kumfuata Yesu ili kuona ishara, lakini wengine wanafuata ishara ili kuweza kutambua, je, yeye ndiye mwana wa Mungu? Siku ya leo Yesu anataka kutufundisha jambo. Kwanza tunamsikia Yesu anatamka kuwa kizazi hiki hakitapewa ishara isipokuwa ishara ya Yona. Yesu anataka kuwafundisha na kuwafahamisha watu hawa kwamba ishara wanaoitaka watu hawa ili wamwamini ni ishara pekee, ile ishara ya Yona. Anajifananisha na Yona, Yona ambaye alimezwa na samaki. Wataalamu wa maandiko wanasema baada ya kumezwa na samaki yule kwa siku 3 Yona alikufa, na baada ya kutapikwa tena na samaki Yona alirudishiwa uhai. Ndipo Yesu anajifananisha na Yona anapowaeleza watu hawa waliomkusanyikia. Ni katika muktadha huu tunaona ya kwamba ni ishara pekee ambayo Kristo anawapa watu hawa wanaomsikiliza, wanaodai ishara. Yesu ataonekana kwao akiwa amekufa kweli na kumezwa na tumbo la ardhi, lakini baada ya siku tatu atafufuka. Kama vile ambavyo Yona alihubiri juu ya toba kwa watu wa Ninawi baada ya kutoka katika tumbo la samaki, ndivyo Kristo naye atakavyoleta uongofu na amani kwa wote waliomwamini na kuandamana naye katika safari yake ya mateso na ukombozi wa mwanadamu. Hali kadhalika Yesu anawapa mfano wa Malkia wa Sheba, yeye aliyetoka kusini kufuata hekima ya Solomoni. Yesu anawakumbusha watu hawa wenye imani haba jinsi Malkia wa Sheba alivyosafiri kutoka mbali baada ya kusikia hekima ya Solomoni. Ni dhahiri ni umbali mrefu aliyotembea akiwa na msafara wake, msafara ambao uligharimu mambo mengi ikiwemo kubeba vitu vya thamani pamoja na kundi kubwa la watu waliomsindikiza. Ni safari yenye gharama ukizingatia malkia husafiri na msafara mkubwa sana wa watu, na hivyo akachukua dhahabu na vitu vya thamani alipokwenda kumtembelea mfalme huyu. Lakini Kristo anasema hapa pana mkubwa kuliko Solomoni, akitaka kuonesha ya kwamba Kristo mwenyewe ni mkubwa kuliko mambo hayo ambayo wanadamu hutaka kuyakimbilia na hutaka kuyafahamu katika akili za kibinadamu. Kwa mifano yote hii miwili, Yesu anasema hapa pana mkubwa kuliko Yona ama Solomoni. Samaki aliyemeza Yona alikuwa mkubwa kuliko Yona. Alimmeza Yona mzima mzima. Hata hivyo, kumezwa kwake na kutapikwa ilikuwa mwanzo wa utume wake baada ya kumkimbia Mungu. Hivyo ilikuwa muhimu kwa ukombozi wa watu wa Ninawi. Yesu anapojifananisha na Yona, yeye anataka sisi tutambue ya kwamba ni mkubwa kuliko kifo, lakini ni mkubwa kuliko tumbo la ardhi litakalomeza. Hali kadhalika, Kristo ni mkubwa kuliko Sulemani aliyefuatwa na Malkia wa Sheba kuona jinsi Mungu alivyomjalia mtu huyu hekima. Ndugu zangu wapendwa, tuvae uhusika wa watu hawa wawili, Yona pamoja na Sulemani, jinsi ambavyo watu hawa walipata kuonekana ni watu wenye hekima kubwa na watu waliokuwa na mchango mkubwa katika kuwafanya watu waweze kubadilika na kumrudia Mungu. Hivyo basi tunaona kazi ambayo Mungu anatenda kwa kutumia watu hawa. Lakini ndugu wapendwa, ukuu wa Yesu ni zaidi ya Yona na Sulemani. Ukuu wa Yesu ni ishara wazi kwetu, hasa wakati huu wa Kwaresma, kumtambua yeye zaidi ya yote. Ukuu wake uamshe imani yetu na matumaini kwake, kwani hakuna kilicho zaidi kwake na hakuna kilicho kikubwa zaidi ya yeye mwenyewe ambaye ndiye Kristo na mkombozi wetu. Tukio na hali iliyo zaidi katika tafakari mambo haya ni kujiweka zaidi karibu na Kristo, yeye ambaye ni mkubwa kuliko yale yote ambayo sisi wanadamu tunaweza kuyafikiria. Yesu anatualika katika kipindi hichi cha Kwaresma kuweka tumaini kwake, kumfuata kwa moyo wote na kuishi katika kuungana naye pasipo kusahau nguzo kuu tatu za kipindi hichi cha Kwaresma, yaani sala, kufunga na matendo ya huruma. Hasa tunapoongozwa na Zaburi ya 51 ile sura ya kwanza hadi ya 4, kuweza kuona ni kwa namna gani tunavyopaswa kuwa watu wa kuomba msamaha hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma na kumrudia Mungu, kama mzaburi anavyotueleza ya kwamba unihurumie e Mungu kadiri ya fadhili zako, ufutilie mbali makosa yangu kadiri ya wingi wa huruma yako, unioshe kabisa hatia yangu, unisafishe dhambi yangu. Ndugu wapendwa, hiyo iwe sala yetu hasa kipindi hiki cha Kwaresma, kuendelea kutafakari na kuona namna ambavyo tunapaswa kumfuata Mungu na kuungana katika kutafuta uso wake hichi kipindi cha Kwaresma kwa Kwa kuzingatia kuishi katika maisha ya sala, kuishi katika kufunga na kuishi katika kutenda yaliyo mema. Ninakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili yetu ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Nestori Damiani wa shirika la Misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.